Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Balilusa Hamisi, imamu wa Masjidi Mufti Simba, lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake alitujalia waumini wa dini ya Kiislamu kuufikia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una kheri nyingi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Mungu katika Qur'ani anasema, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mmefaradhishiwa kufunga somu ya mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa watu waliokuja kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada ya somu ni ibada ambayo inahesabika katika vitabu vitukufu, ni kongwe na ina muda mrefu, haikuanza tu katika kipindi hichi cha Uislamu, isipokuwa unaposikia kama walivyofunga waliokuja kabla yenu ili mumche Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba hata wenye imani wengine wote wanajua nini maana ya somu. Hata kuna baadhi ya madhehebu mengine leo hii wapo kwenye Kwaresma ni somo pia katika aina yake, lakini kuna madhehebu mengine wanapokuwa na jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu huwa huhamasishana kufunga ili Mwenyezi Mungu akubalie mambo yao. Kwa hiyo suala la ibada ya somo ni jambo lenye kheri na fadhila kubwa kwa wanadamu kutokana na umuhimu wa yale ambayo Mungu alikusudia yawepo katika kipindi hicho cha mfungo. Lakini somo pia ina faida nyingi. Kuna faida ya somo kiroho, kuna faida ya somo kijamii, lakini kuna faida ya somo kiafya. Kiroho ni kwamba nafsi inazoea kustahimili inapotokea dharura ya ukame wa njaa kubwa, basi kwa ajili ya somo anaweza kukabiliana na mazingira yote yatakayojitokeza. Lakini kiafya ni kwamba kawaida mtu anapokuwa amefunga kuna baadhi ya aina fulani hivi inapatikana wepesi katika afya yake, lakini pia kuna mazingira ambayo ya saumu kumfanya mtu yale mafuta mafuta yaliyojengeka katika mwili wake Mungu jalia yakayeyuka na akajikuta ana stamina nzuri. Lakini kijamii inamfanya yule mwenye nacho ahisi machungu ya njaa. Kwa hiyo anapokwenda mtu mwenye shida kwake akamhitajia kuhusiana na njaa, basi ni rahisi ataweza kutoa kwa ajili ya kuwa anajua machungu ya njaa ni vipi. Kwa hiyo saumu ina mambo mengi sana, na Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo kwa ajili ya kutukomesha au kwa sababu ana chuki na sisi, ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu ni kufanya yale ambayo wanapaswa kufanya ndani ya Ramadhani. Wajiziwie kula, wajiziwie kunywa kwa masaa kadhaa tangu na kuchomoza alfajiri mpaka inapozama jua, wasile, wasinywe, wala wasifanye mambo yoyote ambayo yatapelekea kuharibu funga zao. Lakini wajitahidi kusoma sana Qur'ani, wajitahidi kutoa sana sadaka, wajitahidi sana kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, na wajitahidi sana kufanya ibada. Ndio kipindi ambacho wanahitajika sana wafanye ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Waswali sana swala za fardhi na sunna, wasimame visimamo vya usiku, lakini pia wanatakiwa watoe sana sadaka, wanatakiwa wasome sana Qur'ani. Haya ni katika mambo ambayo kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu mtu anayemfuturisha aliyefunga kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayemfuturisha aliyefunga basi anapata malipo sawa na yule aliyemfuturisha bila kupungukiwa chochote. Yaani wema unaofanya wewe, kama umempa mtu fedha akaenda kununua futari, ana familia watu sita waliofunga, na tunafahamu mtu anapofunga analipwa thawabu zake.
Kwa kufunga. Kwa hiyo kama umetoa sadaka kuwapa watu futari wakafuturu, tena futari yenyewe inatokana na fedha ya halali, wanapokwenda kula wale watu sita katika kaya ile, kwa zile thawabu wanazolipwa za kufunga kwao, zile zote zinakombainiwa, unapewa wewe uliowezesha watu waliofunga katika kaya hiyo, ni pamoja na watu wa familia yako. Kwa hiyo ni faida juu ya faida ambayo Muislamu hapaswi kuiacha katika kipindi hichi. Mambo ya kijamii yapo tu katika nyanja zote na katika maisha ya kila siku. Mtu yote mwenye imani anatakiwa atende mambo mema kila siku, na hapaswi kufanya mambo mema kwa msimu, labda mpaka kufikia Ramadhani ndio afanye hivi, ikifikia. Hapana. Swala la kufanya wema kwa mtu yote mwenye imani ni jambo ambalo anapaswa alifanye katika maisha yake kila siku, lakini kuna vile vipindi bora ambavyo mtu kufanya mabora unapata faida zaidi. Kwa hiyo kama Muislamu atakuwa na nafasi ya kufanya jambo lolote kijamii, basi anapaswa afanye, kwa sababu ni haki yake. Tunatakiwa tuwe msaada kwa wengine, kwa sababu huwezi kujua unamsaidia leo, kesho atakuwa nani. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu tu kwamba ina katika masuala ya kijamii kutembelea ugonjwa hospitalini, katika masuala ya kijamii kuwawezesha watu wasiokuwa na uwezo, basi yote yani katika mambo ambayo Waislamu wanapaswa wayafanye katika zama zote, lakini kipindi hichi ni bora zaidi kuliko vipindi vingine. Tunao wanafunzi wanasoma mashuleni boarding, tuna wafungwa magerezani, tuna wagonjwa mahospitalini. Hao wote ni watu ambao yoyote atakayekuwa na fursa na nafasi basi awawezeshe. Wapo watu wanalea watoto yatima ambao wazazi wao tena hawapo. Ni vizuri familia hizo watu wazisogelee kwa karibu na waweze kuzisaidia. Haya ndio mambo ambayo yanatakiwa yafanyike sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Hili swala ni swala muhimu katika jamii na katika makuzi yetu sisi. Wakati tunakuwa, futari ilikuwa haifuturiwi ndani, sawa? Futari ilikuwa watu wanafuturu nini nje, chakula kinapikwa, watu wanatandika nje, wanaangalia tu pale katika mtaa wa watu, ni mzee yupi mzee wao anayemheshimu katika mtaa. Basi kama kuna nyumba 5 6 za Waislamu wanakusanya futari pale, wanafuturu nje. Kila anayepita ni haki yake kufanya nini? Kufuturu, hasa katika ile miji ambayo yenye idadi kubwa ya Waislamu. Hayo mambo yanafanyika. Sasa ukija kuona mfano mazingira ya mji wetu wa Shinyanga, mchanganyiko ni mkubwa, hata kisensa watu wasiokuwa na imani ya dini ni wengi zaidi kwa asilimia takriban 80 na kitu kuliko watu wenye dini. Lakini pia Shinyanga ni kama vile ni miji ambao usiokuwa na wenyeji. Shinyanga umekusanyika watu aina tofauti tofauti, kiasi ambacho kila mmoja anakuja na mila zake na desturi zake. Wengine wanaona ni kero kujichanganya na watu, wengine hata kushiriki sahani moja na mtu mmoja kwake anaona nini shida. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinasababisha watu kila mmoja anajifungia kwake. Lakini jambo la pili, swala la kulisha kufuturisha linahitaji nini? Ucha Mungu. Sawa, katika jamii kila mmoja ana nafasi yake. Kuna huyu anaona iftari yake lazima isikose nyama, isikose kuku, isikose tambi, isikose nini, ndivyo anavileta. Mwingine anaweza iftari yake kutokana na nafasi yake ni kuandaa miogo mikavu tu, hivyo mikavu mikavu na maharage yasiyoungwa. Sasa akija na vitu kama vile pale kwa watu waliokuja na kuku, kuna hatari akarudi na miogo yake na isiliwe na mtu. Kwa hiyo vitu kama hivi kijamii, kuliko kufanya hivyo kwa watu ambao hawajaandalika kiimani, ni bora jambo hili kila mmoja aendelee na utaratibu anaoona unafaa. Lakini kama pana uwezekano wa watu kutokuwa na tabia kunyanyapaana kwenye vyakula, hasa pale kila mmoja analeta mwezi mzima siku 30 au 29 ni nyingi. Huyu leo atakuja na chapati, kesho atakuja na tambi, kesho kutwa atakuja na hivi, kesho wewe kila siku ni miogo, kila siku ni viazi, kila siku ni uji usiokuwa na maziwa, usiokuwa. Sasa vitu vya namna hii watu wengi nakuja kuzingatia imani za watu ni chache. Sasa ujikuta watu wanaanza kusemana hapo, kitu ambacho haipendezi kwa watu wenye kufanya jambo kama hili la msingi. Kwa hiyo msikiti wetu huu kila mmoja anafuturu nyumbani kwake. Na ukizingatia hata hivyo Kama tulivyozungumzia mchanganyiko jinsi tulivyo, waweza kuta nyumba hii hapa kuna Muislamu nyumba nyingine ipo kule. Kwa hiyo mtu mmoja asafiri na vitu vyake avilete hapa arudi, hiyo inakuwa ngumu. Ila huwa tunafanya siku moja, huwa tunafanya siku moja katika mwezi ya kila mmoja aone kuna haja apate faida sasa ya kuandaa nyumbani kwake alete msikitini, iliwe na mtu asiyekuwa yeye, ili apate fadhila nini ya kufuturisha yeye, huyu ale cha huyu na yule ale cha huyu na huyu ale cha huyu, kwa lengo la kupata fadhila hizo. Lakini kimsingi maadili kama hayo kwa sasa yamekuwa hayastahili sana kutokana na mazingira ya kizazi tulionacho na watu jinsi walivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo tu. Wezeshwa na Mwenyezi Mungu nafasi, wanapaswa wawatambue wale wenye hali duni za kimaisha. Ni vizuri sana kama utawajua ukawapelekea wao waone cha kufanya kuliko wewe kuwaandalia halafu waite waje kula nyumbani kwako. Ni vyema sana ufanye hivyo, kuwatambua watu wenye mahitaji hayo na kuwawezesha ili waweze kufanya wao watakavyoona inafaa. Kwa watakaokuwa na uwezo wajitahidi kuangalia katika jamii ya watu wanaowazunguka ni watu gani wenye mahitaji ambayo katika kipindi hichi wanaweza wakachuma thawabu na kheri nyingi kwa kusaidia watu wasiokuwa na uwezo. Suala la beti ni aina za kamari ambazo tumekatazwa. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wayasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza Mtume kuhusiana na swala la hukumu ya ulevi na kucheza kamari. Kul, watapokuuliza sema muwajibu kwa kuambia, fihima ithmun kabirun, ndani ya ulevi na kamari viwili hivi vinasababisha muhusika kupata madhambi makubwa. Japo anasema Mwenyezi Mungu wa manafiu linnasi, japo lina manufaa kwa watu, yani mtu akiuza pombe anapata fedha, sawa, akicheza kamari anapata fedha, si anaona ni manufaa hayo? Lakini anasema Mwenyezi Mungu wa ithmuhuma, na madhambi yanatokana na ulevi na kucheza kamari, akbar, ni makubwa zaidi, min nafihima, kuliko manufaa yao. Na mara nyingi watu wenye tabia za kucheza kamari na kadhalika na kadhalika, maisha yao huwa mwisho wao huwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hizo ni aina za kamari, na watu kutokana na uvivu na kutokana na uchache wa kufikiri wanashindwa kutafuta namna mbadala, na hii ndio hali ya nini ya dunia sasa, inapelekea sasa maisha watu waishi hivyo. Yaani ni mapambano ya Mwenyezi Mungu na mapambano nini na shetani, kwamba nani atakayekimbiliwa. Mungu yeye anawapa watu kwa namna anavyoona yeye kwa maslahi yao, lakini shetani anataka kuwatamanisha watu waone kwamba wewe unafanya hivi na unapata saa hiyo hiyo. Kwa hiyo watu wote wanakimbilia maeneo hayo, lakini jambo hili ni baya mno. Kijana yoyote ambaye anaona maisha yake hayawezi kwenda ila kwa kubeti, basi ajue anajaribia msimamo nini wa maisha yake. Athari yake ni kubwa. Anaweza akajiendeleza na jambo hilo, akapata fedha, akaona nikapose kwa pesa hiyo hiyo ya haramu, anakwenda naoa kwa pesa hiyo ya nini ya haramu, anapata watoto anawasomesha kwa pesa hiyo ya haramu. Kwa hiyo unaandaa kizazi cha laana katika maisha, kitu ambacho wewe muasisi utakaofanya jambo hilo utakwenda kubeba mizigo ya watu wote hawa kutokana na namna ulivyoandaa kinyume na utaratibu wa Mungu alivyohitajia.